Ukiniuliza swali hili ya kuwa rap au hip hop ni toa definition au ni describe katika maneno matatu tu, nitakwambia kama hivi, nitakujibu kama hivi. Kwa maana ya kwanza ambayo naweza kupatia ni kuwa hip hop au rap ni super intelligent music, muziki ambao upande wa rapper au muziki wenyewe kiujumla unavyomuinvolve shabiki wa muziki pamoja na rapper, ni muziki ambao unatumia akili upande wa uandishi, kitu ambacho una deliver maana, lakini upekee wa rapper mwenyewe ambacho anakifanya upande wa kukiandaa, kukirekodi na kukideliver pia kwa mashabiki. So ni kitu ambacho tunasema ni room ambayo inampa uhuru rapper pale ambapo anaandaa kazi kuangalia ni namna gani anaweza kuwagusa watu, kwa sababu rap ni uhalisia wa maisha ya watu. So super intelligent music, ninachomaanisha hapa ni kuwa anagusa katika engo ipi? Siasa, uchumi, jamii, culture, vitu ambavyo viko involved in humo ndani, sasa umaskini, mapenzi na kadhalika. So ukiachana hilo pia naweza nikasema ni black people's music, ni muziki wa watu weusi. Ukizingatia zaidi kwa soko la muziki kwa nchini Marekani, utaona asilimia kubwa rappers wana asili ya African American, licha kuwa pia kuna rappers ambao wana asili ya kizungu. Domination ya rappers ambao tunaona kwa asilimia kubwa ama hadhi ya muziki huo umepewa nguvu kubwa sana na African American artists kwa nchini Marekani. So ninapozungumzia kwenye Black People's Music ni kuwa ni muziki ambao upande wa mashabiki na hata upande wa watu ambao wameweza kupa ukubwa kwa asilimia kubwa ni watu weusi, licha kuwa domination yake kiulimwengu tulikuwa unaona wasanii ambao wanafanya performance kwenye nchi, kwa mfano sijui Uingereza na kadhalika, yani kwa watu ambao ni weupe vile ambavyo wana vibe. So ni Black People's Music. Ukiachana hilo pia naweza nikasema ni best genre ever. Maana ya kwanza, ya pili, ya tatu, best genre ever, yani category katika muziki rap ni bora kwa kutokea kwenye maisha yote ya kimuziki tangu kwa watu ambao kuanzia miaka 90 kurudi nyuma, unaweza kuona kuna utofauti mkubwa sana wa eras, jinsi ambavyo muziki huu unabadilika kulingana na wasanii ambao wapo katika muda huo wanaokuja katika mabadiliko ya mazingira, lakini pia teknolojia na fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza mpaka sasa. So unaweza kusema ni moja kati ya genre ya muziki ambayo ime exist kwa muda mrefu sana bila kuteteleka kwa kuathiriwa na vitu vingine. Wanasema kuwa muziki wa rap ndio muziki ambao una room kubwa sana ya kumruhusu producer ama msanii mwenyewe kusample genres nyingine za kimuziki. Yani rap ni rahisi kusample pop sound, kusample R&B, kusample kwaito, kusample kitu kingine tofauti na maadhi hayo ya kimuziki, kusample kazi ya kimuziki ya rap na kuweka kwenye pop na genres zingine. So unaweza kusema ni best genre ever upande wa utayarishaji, lakini pia hata upande wa existence. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo kuwa rap au hip hop ni uhalisia wa maisha ya watu, unagusa watu, lakini pia hata watu mambo ambayo wanakuwa wanayafanya, wanaoyapitia, yanayowakuta, yanakuwa shared kwenye jamii. So kuna vitu pia ambavyo naweza kusema si positive kwenye jamii moja kwa moja, lakini vinaonekana na watu hao wanafanya masuala hayo licha kuwa hayaipendezi jamii, lakini sehemu ya maisha yao na ndio hivyo wanapendwa. So kuna vitu vingine, for instance, kuna thug life, kuna drugs, kuna gun possession, matumizi ya silaha, matumizi ya madawa ya kulevya, uhalifu, kuishi kihuni sana. Kwa asilimia kubwa unaweza ukaona asilimia kubwa rappers kwenye soko la kimuziki kwa nchini Marekani, haya ndio maisha yao. Utasikia rapper fulani anaweza kupita mwaka au miezi kadhaa hajakutwa na hatia au kukamatwa anamiliki silaha kinyume cha sheria, ametumia madawa, amekuwa addicted na matumizi ya madawa ya kulevya, ama amekamatwa na madawa ya kulevya, au ni mhalifu amehusishwa kwenye gang fulani, this and that. Haya ndio maisha kwenye genre ya muziki huu wa rap kwa nchini Marekani. Pia imekuwa ikihusika moja kwa moja kwa asilimia kubwa sana, ni vitu ambavyo haviepukiki, na kama nilivyokuambia, naweza nikasema genre hii ya muziki wa rap, rappers ambao Wanaiwakilisha ama wameweza kuipa hadhi kubwa sana. In some ways wamekuwa wakikimbilia huko kama kivuli. Yani unakuta mtu ana uwezo mkubwa ku spit bars, ana kipaji kikubwa cha kufanya muziki wa rap, ana mashabiki, fan base yake ni mheshimu, lakini kuna vitu ambavyo viko behind pia anakuwa anahusika moja kwa moja na vifanya. So vinapokuja kufahamika, wewe kama shabiki unakuwa unaumia, kwa nini imetokea hivi? Au anamuonea au uamini, au unaanza kufanya zile hashtag free somebody, free somebody, kumbe ni mhalifu in a real life, lakini hujui kwa sababu umempenda kama msanii wa muziki, kama rapper, na kazi ambazo unazitoa zinakutouch na unazipenda. Ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuchangia streams, records kwenye charts, kuhudhuria kwenye show zake na kadhalika. So ukiachana hilo, pia kwenye masuala mengine ya kihalifu, unapozungumzia rap unazungumzia masuala ya killing, mauaji, unazungumzia masuala ya stabbing, kuchomana visu, eh? Lakini pia suala jingine unazungumzia masuala ya violence. Kwenye hizi maana 1, 2, 3, 4, 5 ambazo nimekupatia, hii ya 4 na ya 5 zinakaa kwenye room moja. Hauwezi ukapita mwaka haujamsikia rapper fulani amenusurika kifo kwa kupigwa na risasi, amenusurika kifo kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali, ameuawa kwa kupigwa na risasi, ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali, amehusika kwenye vurugu fulani, amehusika kwenye mauaji kwenye tukio fulani ambalo limetokea, akatokea mauaji, this and that. Haya ndo maisha pia ambayo rappers katika era mbalimbali za kimuziki tangu miaka 90 mpaka leo yamekuwa yakihusika moja kwa moja, na tofauti na genre zingine za kimuziki ambazo ukimsikia msanii amefariki kabla ya muda wake, yani tuseme kuumwa au kupata ajali, basi utasikia labda ni matumizi ya madawa ya kulevya tu, lakini thug life, drugs, gun possession, killing, stabbing, violence ni maisha ambayo wasanii wamekuwa wakiyaishi kwa muda mrefu sana. Sasa kama nilivyokuambia, genre ya muziki wa rap au hip hop in no means ni muziki ambao unagusa maisha ya watu moja kwa moja, ni muziki ambao hauepukiki. Rap ana room ya kuzungumzia mambo yote ambayo yanagusa jamii: njaa, mahusiano ya kimapenzi, umaskini, siasa, ubovu wa miundombinu, this and that. So ni vitu ambavyo ni ngumu sana game hii ya rap kuniambia inamtenga mtu fulani wa rika au jinsia, and that's why tunaweza kusema ni miongoni mwa sehemu ambao uwasilishwaji wa matatizo ya mtu au mtu anakuwa heard kutokana tu na vile ambavyo anakuwa inspired na kile ambacho anaambiwa. Uwasilishwaji wa matumizi mazuri ya maneno ambayo inakuwa imetiliwa nakshi katika namna tu ya kumfanya sikio la shabiki kuweza kuenjoy kile ambacho anakisikia. Sasa ni kwa nini nimekuambia mambo kama haya? Nimekupatia maana hizi kadhaa kwenye game ya rap, licha kuwa wewe pia unaweza ukafanya description ya namna ambavyo una define rap au hip hop kiulimwengu, lakini mimi nimegusia zaidi kwa nchini Marekani. And you know what? Rapper Lil Durk kwenye ukurasa wake wa Instagram ametangaza rasmi ya kuwa kuna ujio wa album yake inaitwa Almost Healed. Album hii itakuwa na jumla ya tracks 21. Wasanii ambao tayari wamekwisha kuthibitishwa kuwa watahusu ndani ni Morgan Wallen, kuna Kodak Black, kuna The Late Juice WRLD, kuna J. Cole na wasanii wengine kadhaa wa rap ambao wameweza kupata nafasi. Na inatoka siku ya Ijumaa wiki hii tarehe 26 mwezi wa Mei mwaka 2023. Ni album ambayo tayari imekwisha kutengeneza tension kwenye empire ya muziki wa rap, na hii ni kutokana tu na hiki ambacho amekifanya zaidi ya siku 11 ambazo zimepita kuiachia single ambayo ni track number 3 kwenye Almost Healed album ya rapper Lil Durk, single inaitwa All My Life ambayo amemshirikisha rapper J. Cole. Na naamini kabisa kama wewe ni shabiki wa game ya rap, unaweza ukakubaliana na mimi kuwa hata miaka ipite bado kuna matabaka ya ushabiki. Kuna watu ambao wanaamini kuwa era ya kina Lil Wayne, era ya kina Fat Joe, Jay-Z, Kanye West, yani tuseme miaka ya 2010 kurudi nyuma ilikuwa ni moja kati ya era ambayo ilikuwa ni tamu sana, yani production wise, ukali wa wasanii, nguvu ya msanii, yani uwezo wa msanii moja kwa moja, na uwezo wa utayarishaji wa kazi ni vitu ambavyo mpaka hii leo vikipigwa bado unaona kabisa ni classic, na tofauti na miaka 2014 kuja mpaka kwenye area ya muziki wa rap kwa sasa kwa nchini Marekani ama kiulimwengu zaidi, kutokana na mabadiliko aina ya rappers ambao wanafanya kile ambacho kinapendwa zaidi. Yani ndio utashangaa sasa, lichokuwa kuna mashabiki wa muziki ambao kwa sasa hivi wanafurahia kile ambacho kinafanywa na real rappers ambao domination yao ndio iko hapa, lakini pia utaona pia kuna rappers ambao walikuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Ukimsikia anachia album, basi anajitahidi pakubwa sana kuwashirikisha rappers wa sasa hivi, na hii ni kutokana tu na kuendana na trend, lakini pia kuongeza fan base, hata streams kuweza kuzingatiwa kutokana na kuwa naamini muda wake umekwisha kupita na hao ndio wasanii ambao wanazingatiwa kwa sasa. So kuna matabaka ya ushabiki, wanaosifia muziki wa zamani, wanaosifia muziki wa miaka 90, miaka 2000, lakini pia era ya muziki wa sasa. So ni three categories za matabaka ambayo kila mmoja anagusa upande wake. Ukimzungumzia Lil Durk, yupo kwenye genre ya muziki wa sasa hivi. Ukimzungumzia rapper J. Cole, sio mtu ambaye yupo kwenye era ya muziki wa rap ambao unafanya kwa sasa hivi, lakini ukisikia anachia album, anakifanya kile ambacho since then amekuwa akikifanya. Yupo katika misingi yake, anajua kile ambacho anakifanya kwa ajili ya mashabiki zake. Anajua album ikitoka lazima itatusua, itatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio amekuwa maisha yake. Lakini Lil Durk yupo kwenye genre ya muziki ambao sasa hivi ana mashabiki zake, ndio muziki ambao unapendwa. Akitoa kazi pia inazingatiwa pakubwa sana, and naweza kusema hii imekuwa ni surprise kwa mashabiki wa game ya rap kwa nchini Marekani, lakini pia kiulimwengu. Collaboration Lil Durk akimpa mashavu rapper J. Cole, single inaitwa All My Life. So ina zaidi ya siku 11, lakini ndani ya siku ya kwanza tu tangu kutoka video kazi hii ikashika nafasi ya kwanza YouTube, ikashika nafasi ya kwanza Spotify. Hii ni rekodi ambayo rapper Lil Durk ameweka miongoni mwa zile historia ambazo amekuwa akiziandika kwenye maisha yake kimuziki kwa mapokezi makubwa ndani ya masaa 24 tu kwa kazi yake kutoka. Na unachopaswa kufahamu ni kuwa ukiona kazi ya kimuziki imeshika nafasi ya kwanza upande wa YouTube kwa nchini Marekani ni big deal, kwa sababu kuna content nyingi ambazo zimekuwa na domination upande wa trending kwa nchini Marekani kuliko kazi za kimuziki. So ukiona kazi ya rap imeshika nafasi ya kwanza on trending, ujue kazi hiyo ni heavy na imeweza kunipa mamlaka kuweza kusema kitu. Ni kwa nini pia kwa nchini Tanzania kwa sasa ukizungumzia hit music upande wa game ya rap ni All My Life J. Cole pamoja na Lil Durk. Hii ni surprise collaboration, surprise combo, surprise combination. Yani hapa tunaye Lil Durk wa sasa, tunaye J. Cole wa muda wote ambaye tumekuwa naye, tunamheshimu kama wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuandika mistari, wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutoa hit ambazo zinaishi, msanii ambaye ni storyteller, msanii ambaye anatoa mistari ambayo anazungumzia maisha ya watu. So era ya muziki wa sasa hivi ambao ni wasanii wachache sana wa rap ambao wanafanya hivi, yani kuzungumzia maisha ya watu na kadhalika. Utaona wengi wanazungumzia bata, starehe sana, wanazungumzia masuala ya mahusiano, kujitapa, fedha na kadhalika. And sometimes wanakuja mpaka na language zao ambazo unakuta msanii anatoa kazi haieleweki ushairi wake, lakini tu ukali wa beat, lakini pia jinsi ambavyo msanii amecheza na kazi husika inakuwa hit. So ni surprise kwamba kwa sababu hakuna mtu yote ambaye kutegemea hata siku moja J. Cole anaweza kukubali kushirikishwa na Lil Durk. And kwa nini imekuwa ni rahisi? Kwa sababu kazi hii unazungumzia maisha, wanamtaja mtu moja kwa moja. Ukisoma comments upande wa platform yote ya kimuziki ambayo umesikiza au umeitazama kazi, utaona jinsi ambavyo mashabiki pakubwa sana wameweza kuguswa na collaboration. Wengi kwanza wakimsifia Lil Durk, yule ambao walikuwa wamekwisha kumzoea kwenye kazi zake za kimuziki, kuweza kuswitch upande wa uchanaji, selection ya beat, selection ya msanii ambaye ameweza kumshirikisha kwenye kazi, lakini pia jinsi ambavyo kazi imeachia upande wa video kwa kujumuisha pia toto kwenye chorus na kadhalika. Sasa kwa nini kazi imekuwa ni bora? Kazi imekuwa ni bora katika mambo yafuatayo. Ukiachana hayo ambayo nimekuambia, si masuala bora, selection ya beat, production wise, video, lakini pia hata msanii husika. Imekuwa ni bora kwanza kutokana na tunasema siku zote game ya rap, ili utoe kazi nzuri uwe unpredictable. Unpredictable. Mashabiki wasikuzoe, yani wasiseme kwamba Kendrick Lamar akitangaza kuachia album lazima itakuwa hivi, au Lil Durk ni msanii wa midundo fulani au uchanaji fulani, haupasi kuwa hivyo. Siku zote huwa inabidi tu surprise katika Utoaji wa kazi mpaka watu waone kuwa ni msanii ambaye ana uwezo, lakini pia existence yake inaweza kuchukua muda mrefu sana, na hiki ndicho ambacho amekifanya rapper Lil Durk. Sasa nisingependa kuzungumzia mambo mengi sana, nataka nizungumzie kazi ya All My Life moja kwa moja ambayo inatajwa kuwa sio muda, ikazingatiwa upande wa charts, ikazingatiwa upande wa certification, lakini pia kuiboost album ya Almost Jailed, kupiga makilomita upande wa mauzo na hata tour inayofuata. Na nilichokipenda ni kuwa baada ya kazi hii kushika nafasi ya kwanza kwa nchini Nigeria, jamaa akatangaza kuwa anakuja Afrika na kuja Nigeria kutokana na mapokezi makubwa. So unaweza kuona ukubwa kazi hii. And kitu kingine ambacho nimeweza kukipenda zaidi ni kuwa kazi hii, unaweza sio mshabiki wa game ya rap, lakini ukisikiliza tu unavutiwa nayo. Ni kwa nini unavutiwa nayo? Ni kutokana na kile ambacho ame spit bars. Nimekwambia humu amezungumzia maisha ambayo yanamgusa mtu, ni inspirational song, ni kazi ambayo in some ways kama vitu ambavyo wewe vimezungumziwa humu ndani havijakukuta, hujavipitia, basi kuna mtu ambaye vimepitia au tunaweza kuguswa kama ambavyo unasikiza stories za watu fulani zinakugusa hivyo. Sasa ukisikiza verse kwanza, intro ambayo rapper J. Cole ameshirikishwa na kazi hii pia, ukisikiza unaweza kuhisi kuwa J. Cole ni kazi yake kutokana kuwa amedominate pakubwa, lakini pia amemfunika msanii ambaye amemshirikisha. Na wengi wamejiuliza ni kwa nini rapper J. Cole ambaye huwa ni nadra sana kupatikana kwenye collaboration kuifanya kazi kwa mapenzi makubwa. Sasa J. Cole anasikika akisema kuwa Lil Durk ameniambia kuwa kwa sasa hivi anajitahidi sana kujaribu kuwa mtu mwema kutoka kwenye mambo ambayo alikuwa akiyafanya way back, and that's why nimeamua kukaa hapa kuweza kumpa ushirikiano katika hili. Mimi ni mtu mzuri sana katika kupiga mahesabu, lakini kwa sasa hivi nahisi kama ninashindwa kutokana na mafanikio makubwa ambayo ninapata kwa kuingiza kiasi kikubwa sana cha fedha mpaka kushindwa kuzihesabu. Umeona? So hiyo ni intro ya rapper J. Cole, na hajaishia hapo, akaendelea kwa kusema kuwa ninakumbuka way back kipindi ambacho kuna maisha niliyapitia, maisha sasa ya violence kama ambavyo nilikwambia mwanzo kwenye ule uhalisia wa game ya rap, kukimbizwa na maskari, kunikamata na kunigasi, lakini hii leo nimetoboa. So hiyo ni intro ambayo ametumia sekunde kadhaa tu kwenye kazi ya kimuziki, and then baada ya hapo sasa ndo chorus ya All My Life, kuna sauti za watoto hapo zinasikika. Ni kwa nini rapper J. Cole amezungumzia mambo haya? Ni kama aliamua kuvaa husika kidogo rapper Lil Durk. Nimekwambia Lil Durk yupo kwenye era ya muziki wa sasa hivi, sawa? Lakini ambacho pia unapaswa kukifahamu ni kuwa rapper huyu kwenye maisha yake, uhalisia wa maisha yake, yani kabla ya kumfahamu kama rapper, sasa ameishi kwenye maisha ambayo haipendezi jamii. Yani ni hood, ni typical gangster. Amejihusisha na mambo mbalimbali sana. Kwanza, huyu jamaa akiwa na miezi 7 tu hakubahatika kuendelea kuishi na babake, na hii ni kutokana na babake kufungwa jela akiwa na umri miaka 7, amini miezi 7. Haikuishia hapo. Huyu jamaa katika misoto ambayo amewahi kuipitia na kutokana na kwanza kuchukua majukumu ya familia akiwa na mama yake na wadogo zake akiwa na umri mdogo, yani mtu ambaye kuhakikisha wanapata chochote kitu kuweza kula kutokana na ugumu wa maisha. So hivyo tu, alipofikisha umri miaka 17, rapper Lil Durk akafanikiwa kupata mtoto wa kwanza, yani katika mazingira ambayo hakutegemea. So hii ikamfanya kwanza kuweka focus ya maisha zaidi, kuhakikisha tu anapata chochote kitu kujiendeleza. Na alipopata mtoto huyo, hapo ndio akaamua sasa kuacha baadhi ya vitu, kuhakikisha kuwa anakuwa smart, kutokuishi yale maisha ambayo alikuwa amekwisha kuyapitia kwenye familia ambayo anatokea. Na ukiachana hilo pia, rapper huyu kutokana na ugumu wa maisha aliacha shule, na alipoacha shule akajiunga na vikundi vya kihalifu. Anatokea Chicago. So kuna moja ya kikundi cha wahalifu ambacho alikuwa nacho, kuna matukio mbalimbali ambayo alishirikiana nao sana way back kabla ya kuanza kuingia kwenye muziki moja kwa moja, ambako nimekwambia kuna wale street gangsters disciples ambao wanahusu kwa muda mrefu, so wakiona wanajikipaji na nini wanaweza kulipia au kupata record deals, kuachia mixtape na then kuonekana kupata deals, wanakuja kwenye game na sisi tunachukulia poa, lakini hujui story behind. So Lil Durk pia ameweza kupitia mambo hayo, na ukiachana hilo pia huyu jamaa kukamatwa kutokana na matumizi ya silaha, mauaji na kadhalika, amewahi kuhusu. Mwaka 2011 alikamatwa kwa kuhusika ama kukutwa na silaha kinyume cha sheria. Mwaka 2013 alienda jela miezi kadhaa kwa kuitumia silaha kinyume na sheria. Mwaka 2015 rapper Lil Durk alinusurika kwenye moja ya tukio kipindi ambacho alikuwa anajiandaa kufanya performance, and then kuna shambulizi likatokea, tour basi lake Likaharibiwa vibaya sana, lakini mtu mmoja kama amefariki mwaka 2017 2017 Lil Durk pamoja na moja ya rapper, nimemsahau jina, walihusishwa kwenye tukio la mauaji, walihusishwa kwenye tukio la kumvamia mtu na kumpora kiasi cha fedha dola 30,000, lakini pia kumpiga risasi na almanusura mtu yule kufariki. So walifungwa jela kwa muda kadhaa, lakini baadaye wakachoka bond, mmoja kwa dola 250,000 na yeye Lil Durk kutoka kwa dola 300,000. So ndo maisha ambayo ameishi nao, lichokuwa by then tayari alikuwa ameanza kuonekana kwenye genre ya game na muziki wa rap. So hiyo ndio image ambayo Lil Durk kwenye gangster lifestyle ameishi nao kwa muda mrefu. Sasa ni kwa ndo nilichokuwa nakwambia hapo mwanzo, J. Cole anasema kuwa Lil Durk kaniambia kuwa anajitahidi kwa sasa hivi kuwa mtu ambaye ni positive, na ndio maana niko naye hapo kumsupport na nini, akazungumzia mafanikio this and that. And ukirudi upande wa chorus, watoto wanasikika kuwa katika maisha yangu yote walijaribu kuniangusha, lakini katika muda huo sikuamini ya kuwa kama ningeweza kutoboa, lakini imewezekana. Walijaribu kuniangusha lakini ikashindikana. So hiyo ndio chorus ambavyo inasikika. Anakuja sasa kwenye verse, rapper Lil Durk mwenye kazi yenyewe anasema kuwa nimejaribu kumalizana kile ambacho nilikuwa nikikifanya nyuma, akimaanisha sasa yale mambo ambayo ameyapitia. Aishia hapo, anasema kuwa imefikia tu mpaka nimekutana na baadhi ya viongozi wa kisiasa mpaka meya kumwambia kuwa nimebadilika, nimechange image yangu kutaka kuwa mtu poa this and that, na hiyo yote tu ni kuwa sitaki kutoka kule ambako nimetoka. Akazungumzia humo ndani masuala ya kufungwa jela, akazungumzia masuala ya child supports, kwamba kuhusishwa, ni unajua ile kuna watu maarufu ndio wamekwisha kuzoeleka hasa kutokana na kuwa ndio watu ambao tunawafahamu. Inapotokea machano mtu fulani ama wamepata mtoto, basi inabidi ahusike upande wa child support. So akanazungumzia kuwa kuna mwanamke ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano akamzalia mtoto, lakini yeye kuja masuala ya child support, yule mwanamke akawa anapigania sana, lakini yeye kupata ule muda wa kukaa na mtoto ikawa ni ngumu, mpaka masuala yao yaanze kukimbizana mahakamani this and that. Lakini pia Lil Durk akawa ametoa ushauri kwa watu sasa hivi ama jamii ya sasa hivi ya kuwa wasipende kujihusisha na masuala ya kihalifu, kujihusisha na masuala ya vitendo viovu, kujihusisha na matumizi ya madawa kulevya, na kusema kuwa mimi ni mfano mkubwa na kwa sasa hivi ninajitahidi sana kuhakikisha kuwa nakuwa sawa, tofauti na kule ambako nimetoka mwanzo. So huyo ni rapper Lil Durk kwenye kazi, and that's why naweza kusema ni emotion, ni very inspiration na inabadilisha maisha ya watu, na sometimes kitu kama haujakipitia lakini kinaweza kukutouch jinsi ambavyo mtu anakideliver. So hiyo ilikuwa ni verse ya rapper Lil Durk. Verse ya mwisho, J. Cole akaja kuzungumzia baadhi ya mambo mengi sana. Kwanza akazungumzia kuhusiana na the way ambavyo kuna baadhi ya watu wanajiona ni bora zaidi kwenye jamii kumshinda hata yeye, and inaeleweka wazi kuwa J. Cole ni rapper mkubwa, lakini kuna watu ambao wanajipa ukubwa zaidi yake, lakini pia yeye mwenyewe anafahamu kabisa ni mkubwa ama amewapita kwa kila kitu kwenye maisha yake. Ukiachana hilo, amesema kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa sasa hivi kuna mastaa wa muziki hasa upande wa rappers wamekuwa wakijaribu kuvifanya, lakini vitu ambavyo yeye amekuwa akijitahidi sana kujiepusha navyo. Hajaishia hapo. J. Cole akasema kuwa kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la rappers kufariki, kuuawa kwa kupigwa na risasi ama kwa tukio lolote, tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na kibaya zaidi wanafariki kipindi ambacho hata hawajashine. Yani anashangaa unakuta rapper fulani anakuwa maarufu pale ambapo anakuwa amefariki akipigwa na risasi sijui nini this and that, unaweza kuona mpaka kazi zake zina top up kwenye charts, zinakimbiza, zina mount up upande wa streams na kadhalika. So rapper lead, I mean J. Cole kwenye hii verse imekuwa moja ya verse pendwa sana kwa kutokea kwenye kazi ambayo ameshirikishwa na kutendea haki. So anasema kuwa unashangaa msanii baada ya kufariki, so ametumia real bad ya yani real rappers. Anasema kuwa unashangaa mtu anapofariki sasa tension inakuwa kubwa. Hata ulikuwa ufahamu muziki wake, unakaa ghetto, una search kazi zake, unasikiliza, unaona kumbe alikuwa ni msanii mkali. So why way back haukumpa chance hiyo, kumfuatilia, kumpa support this and that? Lakini anasema unaona, ukiachana hilo, kuna wengine wanalia kwenye misiba, lakini kikubwa zaidi media ambazo zilikuwa maybe hazitoe push kwa msanii husika anapofariki, basi wanakuwa ni watu mwanzo kutoa taarifa ya kifo cha rapper fulani, lakini kitu ambacho kuweka nguvu tangu mwanzo, kipindi ambacho ana struggle kwenye game. So Akawa kama ametoa alert ama onyo na kusema kuwa mimi kwa sasa hivi nina sheria moja, kama hawajawahi kumposti rapper fulani akiwa hai, basi usifanye hivyo pale ambapo anakuwa amefariki kwa kupigwa na risasi. Huu ni ushauri wa rapper J. Cole kwenye kazi ya kimuziki, na ni moja kati ya line ambayo imechukua nafasi ama imepa ukubwa kazi hii, na wengi kuona kuwa ni kweli, kwa sababu kuna watu kwenye soko la kimuziki walikuwa wanafuatilia rapper maybe Nipsey Hussle, akaja kuwa na umaarufu mkubwa zaidi pale ambapo alipigwa na risasi mpaka kufariki, lakini lilichokuwa alikuwa zingatiwa kwenye ukubwa huo. And XXXTentacion na rappers wengine ambao walikuwa hawazingatiwi pakubwa sana kupewa heshima yao kipindi ambacho wanafanya kazi, wanachia mixtape, wanachia album na kadhalika, lakini kuja kutisha zaidi baada ya kufariki. Tumeliona hilo hata kwa member Migos, I mean Takeoff. Takeoff wanasema alikuwa ni rapper mpole, sio na mind his own business, this and that, lakini baada tu kufariki watu wakaanza kufuatilia kazi za Migos, wanafuatilia kazi ambazo alihusika, wengine wakisema kuwa alikuwa ni rapper mkali, sio na alibeba kundi, kwa sababu hata ukiangalia kazi ambayo iliwapa tobo zaidi Migos inaitwa Fight Night. Fight Night ni kazi ambayo rapper Takeoff ndio alihusika kwa kiasi kikubwa sana. Domination upande wa chorus mpaka verse, kazi ikaenda gold, ikaingia kwenye Billboard chart, so ukawa ni ukurasa mpya wa Migos kuweza kuja kwenye game. Lakini ukiachana hilo pia deals ambazo alizipata kabla hizi Versace na hits zingine ambazo alihusu, so unaweza kuona ukubwa ya line ambayo rapper J. Cole alihusu kwenye All My Life, track number 3 kwenye Almost Healed. Nimeweza kuhusu hapo kwenye wino uhalisia wa maisha ya rap. Kama nilivyokuambia, ni muziki ambao unakupa room wewe kama rapper kutupa vitu ama kutuonesha uwezo wako wa kufikiria, uwezo wa kutugusa sisi na maisha yetu ambayo tunapitia ama watu wanapitia, mengine ambayo unajua sio kila kitu ambacho unaweza ukakifanya ama ukafanyiwa. Kuna vitu ambavyo vinatuzunguka kwenye jamii tunaviona na vinatugusa in a way. So All My Life, one of the best song kwa mwaka huu 2023 kwenye game ya muziki rap, na naweza kusema huenda ikawa ni hit ambayo imeapia katika kipindi ambacho ni muda mrefu sana tujapata hit ya muziki wa rap kutokea nchini Marekani. Kuna mapokezi makubwa sana kidunia. Hii ni Wino is me mine GMN